Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia vile vile unaruhusiwa ku like, ku comment na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Natumaini nazungumza na wewe unayependa kusuka, unataka kujionea misuko ya aina mbalimbali. By the way, kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Na siku ya leo nimeweza kukuwekea misuko mizuri sana mpendwa wangu, misuko ya vibutu, njia tatu, njia mbili. Kwa hiyo mpendwa wangu, karibu sana kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Minyoosho mizuri ya kusuka kama ukili na aina styling mbalimbali za mitindo mipya kabisa ya misuko ipo hapa. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki na mimi mwanzo hadi mwisho kuangalia video hii kuweza kujua misuko mizuri kabisa ambayo unaweza ukasuka na ukapendeza. Najua ulikuwa unatamani sana kujua wapi utaweza kupata misuko mizuri ukajionea misuko ya kisasa. Basi TZ Fashion tumekuja na hii program mpya ya kukufundisha jinsi ya kuweza kuweka mitindo mbalimbali ya nywele yako. Utaweza kujifundisha jinsi ya kusuka mitindo mbalimbali ya nywele. Kwa hiyo huu ndo wakati wako, na pia kuzijua hizo designing mbalimbali za mitindo ya nywele mipya kabisa ambayo imetoka. Na tunaanzia na msuko wetu wa kwanza kabisa mzuri ambao unapendeza sana, huo hapo. Jamani, huu msuko ni mzuri mzuri sana. Tunaangalia kama kibutu kimesukwa, then huko chini vibutu vingine ndo kama hivyo vya njia tatu ambavyo tunaviona hapo, ni vizuri, vina muonekano mzuri kabisa. Kuna misuko mingine kama hiyo imesukwa namna kama ya ukili, zigzaga jamani, ndo kama hiyo tunaiona, hiyo ni zigzaga, yani kama hivyo ambavyo tunaona. Kwa hiyo unaweza kusuka hivyo zigzaga na ukapendeza, au unaweza kusuka minyoosho kama hivyo mbele ukaweka vibutu vyako viwili, njia zako tatu au njia zako mbili, ili tu uwe na muonekano mzuri. Natumaini kwamba video hii ya misuko imeweza kukufurahisha sana. Tunaona vibutu vya njia mbili, vibutu vya njia tatu, tunaona misuko mizuri kabisa, misuko ambayo unaweza kusuka na ukapendeza sana. Tukiendelea na msuko wetu mwingine, bado jamani tuna deal na vibutu vya njia mbili pamoja na njia tatu, lakini pia vile styling za mitindo ya kuweza kukata kile kibutu. Kibutu like a kiboxi ndio hiyo hapo, lakini pia kuna kibutu cha njia tatu kama sambusa, tunaita kibutu cha sambusa. Kwa hiyo hapa tutaweza kujionea hizo styling mbalimbali au mitindo mbalimbali ya nywele nzuri. Tukiangalia designing nyingine hiyo hapo ya mtindo mzuri kabisa wa nywele, kuna huo hapo ambao umekuwa yani umetokelezea vibaya mno. Tukiendelea na huo hapo umeweza kuchorwa chorwa huko kichwani. Kwa hiyo jamani, hapa TZ, ukiwa hapa TZ mpendwa, utakuwa unafurahia sana kwa sababu tunadili na mambo ya fashion, tunadili na mambo ya designing, na ndio maana nikazungumza nikasema kwamba TZ Fashion tunadili na mambo ya designing kuanzia nywele, makeup pamoja na mishono. Kwa hiyo kama unataka mishono mpendwa wangu, hapa ndio mahali pake. Kama unataka makeup, hapa ndio mahali pake. Kama kufunga vilemba, hani hapa ndio umefika. Nywele ndio usiseme jamani, designing mpya za nywele kila siku zinatoka, mitindo mipya ya watoto, mitindo mipya ya wakubwa, ya nywele nzuri, ya kusuka rasta, uzi, nywele za mikono. Yani TZ Fashion mambo ni moto. Yani TZ Fashion mpendwa, ni kila kitu kuhusu fashion kipo hapa. Kwa hiyo kama wewe ni designers, unasuka, unapaka makeup, mpendwa, hii ndo nafasi yako wewe ya kufuatilia hii channel. Usipo isubscribe mpendwa, utakuwa umekosa mambo mengi sana, kwa sababu mambo ni moto, mambo ni mazuri. Utajifundisha styling mbali mbali za kusuka mitindo mipya kama zigzaga.
Kama crotch kama hivyo. Yaani TZ Fashion ni moto wa kuotea mbali. TZ Fashion tuna mambo mazuri. Kama hapo tunaona kuna misuko hiyo imekuja ni misuko ya yani misuko 9 ya aina tofauti tofauti. Kama huwa tunauona jamani, designing yake tayari tunaona. Kuna huwa unaitwa mdomo wa kuku. Huo msuko jamani unaitwa mdomo wa kuku, maana unaona kabisa zote zimeanzia hapa mbele jamani, eh? So unaona hapo, tukiendelea na msuko wetu mwingine huwa hapo, kubwa na ndogo, kubwa na ndogo, ili tu kuweza kudesign, kuweza kupangilia zile nywele vizuri. Na unapokuwa unapangilia nywele yako mpendwa, nataka nikuambie kitu kimoja mpendwa wangu. Wakati unasuka, hakikisha kwamba nywele yako ina mafuta ya kutosha. Utakapokuwa unaweka mafuta ya kutosha, inamaanisha kwamba ile nywele unaizuia kuto kukatika. Kwa hiyo kwa wale ambao hawapaki mafuta nywele zao, pakeni sana mafuta nywele zenu. Na kama wewe ni natural hair, pendelea sana kuwa na spray ambao utakuwa una spray nywele yako, sababu nywele ya natural ni lazima iwe ina unyevu unyevu. Nikizungumzia unyevu unyevu, si unaelewa, ngozi yako haitakiwi kuwa kavu kama ni natural hair. Lakini unachotakiwa kufanya ni kuweza kuweka, unaweza kutumia spray au unaweza kutumia maji ya kawaida. Unaweza ukapitisha kwa siku, labda unaweza kukaa ndani ya siku 3, siku 4, then unaweka maji katika kichwa chako ili tu kuweza kupata ile nywele iwe na unyevu unyevu. Kwa hiyo hiyo ndo siri ya nywele original kwa wale ambao wana nywele original. Na kama hawa ambao wana artificial jamani, nywele zako hakikisha kwamba unazifanyia steaming kila baada ya wiki, ili tu kufanya ile nywele yako isiwe weak, izuie kukatika. Kwa hiyo unaweza ukaifanyia steaming kila baada ya wiki. Unaweza ukafanyia steaming ya kitunguu ili kujaza nywele yako kwa wale ambao wana nywele chache. Lakini kwa wale ambao wana nywele nyingi unaweza kufanyia ya parachichi. Kwa hiyo I mean kwamba ukiwa unaitunza nywele yako, nywele yako baadaye utakuja kuiona kwamba ina uzito. Kwa hiyo nitaandaa darasa hapa la kuwafundisha jinsi ya kuweza kufanya steaming za nywele zetu, wala ni nywele natural na artificial. Wote nitawaelekeza jinsi ya kuweza kuzifanya mpaka zisiweze kukatika, na pia kuzuia miwasho na mba. Watu wengi tunalia sana nywele kuwa na miwasho na mba. Natumaini hivyo tunatafuta suluhisho wapi tutaweza kupata. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion mpendo, utakuwa unajua mambo hayo mengi mengi mengi. Kwa hiyo tutakufundisha jinsi, na wale ambao wanataka steaming ya nyumbani, kuna watu ambao wanataka ile steaming original. Kwa hiyo nitakuelekeza hapa, wewe subscribe channel yetu, then fuatilia video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu sisi tuna upload video kila siku. Kwa hiyo utaweza kujua kutambua mambo mengi kuhusiana na nywele kwa wale ambao wanataka nywele. So comment hapo chini unataka nywele gani. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakieni siku njema. Bye.